Safi Baba.
Utusamehe Jehova, utusamehe Jehova, tufanye dhambi yako Jehova, utusamehe dhambi zetu Jehova, tutubu Jehova kwa yale
Tunapofika huku naomba mwili wetu pia uwe safi Baba. Baba, tuko hapa mbele zako Baba, tumekusujudu Baba. Tuko mbele zako tumekusujudu Baba. Wewe ni Alpha and Omega Baba.
Kwani ulikuwa wewe?
mabaya tuliyotenda.
Wewe
Ulikuwa unadhani sitakupata?
unataka nini?
Aya. Nimefanya. Aya. Ah, leo si nimempata. Yeah. Na ule madama ameenda? Ako wapi? Hao lazima niwamalize wote. Oya. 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 Tusimame juu. Oya, oya buda. Oya bro. Mama juu. We. Cheki, acha kunipima akili, amka juu. Sijamalizana na wewe. Na ule madama ameenda. Sasa umejua ameniona. Oya buda, amka juu. Amka juu, si unadhani sitakupata. Unadhani sitakupata, amka juu, amka juu. Ule madama ameendaje? Acha nisake huyu madama. Aya. Wili boys. Cheki, cheki bo. Oya boys. Cheki, amka juu. Sasa huyo Mungu wako basi akuja akusaidie basi. Akuje saa hii. Huyo madam ndo anajua ameniona. Wallahi. Wacha nimtafute.
Yes, hello guys. Hello guys. Esther, unakumbuka jana chenye ilifanyika?
Nakumbuka.
Sasa juu sasa hiyo vita sisi hatuwezani, itabidi leo tukaangalie penye mtumishi yako ndiye apambane nayo yeye mwenyewe, kwa sababu sisi hata wewe mwenyewe pia hauna hizo nguvu zenye yeye ako nazo, unaona? Sasa venye sasa tushafika hapa penye yeye uomba, itabidi tuende tuangalie penye yako. Sasa tutapitia pande gani? Tupitie huku. Tupitie huku. Wewe leo umebeba Biblia?
Nimebeba.
Na isikuwe sasa leo anatufuata. Unaona?
Leo niko na nguvu ya Yesu Kristo.
Isikuwe leo anatufuata. Juu sasa imenilazimu pia nikuambie uvae. Hebu kuja huko. Juu huku ni kwa msitu sana. Unajua pale penye mtumishi anafanya maombi ni holy sana. Sasa itabidi tuende tujaribu kuomba, hata kama ni dhambi tuchukue, tumetoa hiyo dhambi kwa kuomba, then tuende penye mtumishi yako, si ndio?
Amen.
Hebu tuangalie penye tunaweza enda kuombea. Hapo hakuko sawa. Sasa tutaombea wapi? Pia tunafaa kuwa ridho sana.
Tuombe, tunaweza omba.
Tuombee hata hapa. Hapa kuko sawa.
Lakini hapo naona sawa.
Hapa kuko sawa. Haya, sasa tuombe hapa. Tutaanza kuomba. Baba, wewe ni Alfa na Omega Baba. Nakushukuru Baba yangu kwa siku ya leo Baba. Dhambi zote Baba tuliyotenda Baba, naomba uiondoe Baba katika jina la Yesu Baba.
Samehe dhambi zetu Jehova, sisi ni wenye dhambi Jehova, tumeomba kutoka kwako Jehova, utusamehe dhambi zetu Jehova, tunakuomba Jehova,
Baba, naomba kuwe nasi Baba popote ama chochote tunayopitia Baba. Kuwa nasi Baba. Tupe damu yako tunywe Baba, naomba utupe neema na kibali Baba.
Baba, mimi na Esther Baba, naomba tuonyeshe njia na utupe mwelekeo Baba. Baba, wewe ndiye our security Baba. Kuanzia leo Baba, hatutawahi kukuacha Baba. Kuwa nasi Baba na uendelee kuwa nasi Baba. Wewe ni Alfa na Omega Baba. Baba, asante sana Baba kwa siku hii ya leo Baba. Tunapoenda kuangalia penye mtumishi yuko Baba, naomba uwe nasi Baba. Tupe baraka Baba, tupe neema na kibali Baba, tupe neema tele Baba, tunapoenda kufikia huko Baba. Baba, naomba tunapoomba huku Baba, naomba neema yetu iwe safi, naomba tuwe na imani Baba, naomba mkono wetu iwe safi Baba. Tunapofika huku, naomba mwili wetu pia uwe safi Baba. Baba, tuko hapa mbele zako Baba, tumekusujudu Baba, tuko mbele zako tumekusujudu Baba. Wewe ni Alfa na Omega Baba.
Wadhani wengi.
Wewe
Wadhani sitakupata.
unataka nini?
Aya. Nimefanya. Aya. Ah, leo si nimempata. Yeah. Na ule madama ameenda. Ako wapi? Au lazima niwamalize wote. Oya. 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 Tusimame juu. Oya, oya buda. Oya bro. Mama juu. We. Kiacha kunipima akili, amka juu. Jamalizana na wewe. Na ule madama ameenda. Sasa mmoja ameniona. Oya buda, amka juu. Amka juu, si unadhani sitakupata. Unadhani sitakupata, amka juu, amka juu. Madama ameenda wapi? Acha nisake huyu madama. Aya. Wili boys. Cheki, cheki bo. Oya boys. Cheki, amka juu. Sasa huyo Mungu wako basi akuja kusaidie basi. Akuje saa hii. Huyo madam ndo anajua ameniona. Wallahi. Wacha nimtafute.
Director, director. Oh Jehovah. Director, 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 director. Oh Jehovah. Director. Simama, simama. Simama tuombe. Director. Oh Yesu. Director. Simama. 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 Director. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimemkabidhi mkononi wako Jehova. Huyu ni mwana wako Jehova. Tumeandama Jehova, shetani tumekuandama Jehova. Naomba msamaha Jehova, utusamee dhambi zetu Jehova. Jehova, nimemweka mkononi mwako Jehova. Nataka nione mkono wako Jehova. Baba, katika jina la Yesu, nimekabidhi kijana wako mkononi wako Jehova. Tunaomba msamaha Jehova, ili kijana wako apate ufahamu Jehova. Wewe ni mwaminifu Jehova. Naomba msamaha Jehova, utusamee Jehova. Jehova, wewe ni Mungu ambaye tunaona, ambaye tunamjua. Jehova, tunataka tuone mkono wako Jehova, ili kijana yako asimame Jehova Mungu. Nimemweka mkononi mwako Jehova, umrehemu Jehova. Tunaamuru mapepo ya sheitani aondoke Jehova Mungu, kijana yako apate kusimama Jehova. Oh, asanti Yesu, asanti Jehova. Tunaomba msamaha Jehova, utusamee dhambi zetu Jehova. Oh Yesu, oh Jehova, oh Mungu, fanya neno Jehova, fanya neno Jehova, fanya neno Jehova, fanya neno Jehova, fanya neno Jehova. Oh asanti Yesu, oh asanti Yesu, oh asanti Yesu, oh asanti Yesu, oh asanti Yesu. Haleluya, haleluya Jehova, haleluya Jehova, haleluya Jehova, haleluya Jehova, haleluya Jehova. Oh asanti Jehova, oh asanti Jehova. Tumeona mkononi mwako Jehova.
Tumeona uwezo wako Jehova, tumeona mkono wako Jehova. Oh, asanti Yesu. Oh, asanti Baba, asanti Baba kwa kumkomboa. Oh, asanti Jehova, asanti Jehova, umemrehemu Jehova.
Hey,
Oh Yesu Kristo, tumeona mkononi wako Jehova, tumeona mkono wako.
Esther.
Haleluya Yesu, haleluya Yesu.
Esther huyo ameenda wapi tena?
Ameenda kijana wangu, ameenda kijana wangu. Oh,
Nahisi vibaya.
oh, tuache tuende, tuko na Mungu kijana wangu, usijali,
Nahisi ni kama damu inatoka inatiririkana ndani ya kichwa.
tuko na Mungu kijana wangu, tuko na Mungu kijana wangu, acha tuende tu, tuko na Yesu Kristo ambaye alitukomboa, ambaye alitusaidia kutoka kwa mauti. Oh Jehova, haleluya Yesu, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova.
Esther, watu hawako huku tena.
Haleluya. Watakuja,
Ni kama nahisi kichwa.
utapona, utapona katika jina la Yesu.
Nahisi kitefutefu.
Utapona, utapona, utapona kijana wangu, utapona katika jina la Yesu, utapona katika jina la Yesu.
Amen. Acha nikae hapa chini nipumzike kwanza.
Usikae chini, utapata shetani nguvu. Kaa na imani, umejua tumeshinda. Hata kama bado unasikia uchofuchofu kidogo, na uko na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amena, amena.
Amen. Bado nahisi kitefutefu.
Utapona, uachie Mungu,
Nahisi ni kama kitu inatiririka ndani ya kichwa.
utapona kijana wangu. Hizo zote Mungu ameshatenda, Mungu ametenda.
Twende.
Mungu ametenda. Kama yes mtume,
Dada Esther,
Ni watume.
yes mtume,
Twende.
songeni karibu. Mbona mwanitoroka? Dada Esther,
yes mtume.
mbona kuna wasiwasi moyoni mwako?
Mtume, ni vile tu unajua sheitani ikikuandama lazima uchoke choke kidogo.
Sikiliza kwa makini. Safari hili sio rahisi, kwani wakumbuka ulikotoka. Usije ukampa nafasi shetani, kwani utakapoingia katika mtego hilo utajipata pabaya. Ulipoamua kuitikia mwito huu, ulikuwa ni wa kujitolea, kujitolea kimwili na kiroho kwa ajili ya kupigana vita dhidi ya shetani. Vivyo nasi tuliwaahidi hatutakuacha kamwe. Kila wakati tutakuwa nawe katika safari hili, ila cha muhimu ni kuwa ya kupasa ujasiri na uwe mwaminifu, kwani yote yatatendeka. Kumbuka zile silaha tuliokupa, ni sharti uyatumie, kwani hayo ndiyo silaha yako katika vita hivi. Yale mnayokabiliana nalo lilitabiriwa hapo awali, kwani safari halingekuwa rahisi pasi na imani. Chochote mnachopitia, sisi kama watume tuko na nyinyi katika safari hili kuhakikisha kuwa kile alichokianzisha Collins sharti iendelee. Kumbuka kuna maadui wanaopiga vita ibada hili, na kamwe kupitia nyinyi pamoja na director hatutakubali ibada hili ifilisike na kupotea, hata kama Collins hayupo. Najua mnamtafuta Collins, kwani mnaona Kuwa vitu yanaenda mrama. Ila kwa sasa ningetaka kuhakikishia kuwa Collins yu salama popote alipo, kwani anaendeleza kile alichokianza na sharti akimalize ili tumpe nafasi ya kurudi. Wakati ambapo hayupo, ni jukumu lako kuhakikisha kuwa yule anahitaji usaidizi mnamfikia mkiwa na director. Ndiposa tulikupa kibali hilo na tukakupa vazi hilo, kwani itakuwa mwanga katika maisha yao. Atakaye kusikiza atakuwa amemsikiza Collins, na anayemsikiza Collins nasi tutamuitikia mwito wake. Kwa sasa najua mnapitia magumu, ila msiwe na hofu, kwani yote yatakuja kutimika wakati mwafaka. Dada Esther,
Yes, mtume.
Usije ukalipuuza kile ninachokueleza, wala usije ukaitikia mwito wa shetani, kwani yote ipo na mpangilio. Wakati mwafaka utakapofika, kila kitu kitakuwa shwari. Collins atakaporejea, yote yatakuwa shwari. Ila kwa sasa ni jukumu lenyu kuhakikisha kuwa ibada inaendelea. Dada Esther,
Yes, mtume.
Kwa sasa utamtoa director, kwani nahisi hayuko kamilifu. Utampeleka pale nyumbani, papo hapo utamlaza, kisha baadaye tutamtuma Collins, kwani yeye ndiye mwenye nguvu ya kukabiliana na janga hili. Na tulivyoahidi hapo awali, kila wakati tunapomchukua Collins huwa tunarudi na zawadi. Hili janga litafika kikomo, kwani tutampa Collins kifaa ambacho atakapokuja ataweza kusaidia director. Lile swala linalomkumba director litafika mwisho. Kile tutakachompa kitakuwa pia ni cha manufaa katika maisha wengi, kwani yapo wale wanaohangaika. Tutampa Collins zawadi jinsi tulivyofanya mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Na kile tutakachompa cha kwanza, atamsaidia director kurudisha ufahamu wake. Baada ya hilo, zawadi hilo ndilo litawasaidia wengi wanaojipata katika mahangaiko haya, mahangaiko ya kukabiliana na mwovu shetani. Yule atakayelipokea kwa hakika hatakosa kulishukuru na kumshukuru Collins, kwani Collins tu ndiye tunayemwamini na tunaweza kumkabidhi. Tutakapomkabidhi, atawakabidhi wengi watakalolihitaji, kwani si swala ngumu, ni kitu chepesi chenye nguvu tele za kubadili maisha wengi. Kwa sasa mchukue director, mpeleke nyumbani, kisha baada ya hapo tutamkabidhi Collins jinsi tulivyoeleza. Kumbuka, safari sio rahisi. Vivyo kila wakati tunakusihi na tutakuwa nawe katika safari hili. Usije ukakufa moyo, ingawa yapo mengi ambayo hayaendi sambamba. Tuliahidi kila mara tutakuwa nawe katika safari hili, na kupitia watazamaji wanaokutazama, wale watakao kusaidia nasi tutawasaidia, watakaoitikia mwito wako nasi tutaitika, kwani kila mara ni jukumu letu kusaidia wanaotuhitaji. Atakayesimama nanyi nasi tutasimama nao. Atakayewavisha tutawavisha, atakayewanywesha tutawanywesha, Waita, tutamuitikia, kwani hatukuwa na budi, hatukuwa na kasoro tulipomteua Collins kuendeleza ibada hili. Nyie ndiye macho ya Collins wakati ambapo hayupo. Ni jukumu lenyu kuhakikisha kuwa ibada hili limeendelea. Ni jukumu lenyu kuhakikisha kuwa wale wanaomhitaji Collins mnawasikiza na kusuluhisha yale wanayolitaka. Ingawa Collins ndiye mwenye nguvu tele, nanyi msiwe na hofu, kwani tuliwapa silaha ya kupambana dhidi ya mwovu shetani. Kila wakati mnapovamiwa, msiwe na hofu, muwe na imani, nasi hatutakosa kuwasikiza. Dada Esther, kwa sasa, kwa kuwa director hayupo sawa, na kuomba uondoke, kamlaze director ili apate nguvu, ila Collins atakaporejea, lile zawadi tutakalompa ndilo litatumika kumleta director kwa akili lake timamu, kwani kwa sasa ni kama amepotezwa na mawazo. Nenda na imani ya Bwana iwe nawe kila wakati.
Twende nikapumzike.
Twende, twende.
Nahisi vibaya.
Twende, twende.